Shule hii bwana ilianza mwaka 1974, ilisajiliwa ikiwa na wanafunzi 51. Mpaka sasa ina wanafunzi 590. Kwa maana kwamba kuna elimu ya awali na elimu ya msingi. Kwa mwaka huu hii ni mahafali ya 41 tangu shule ianze. Kwa ujumla wanafunzi waliosajiliwa kufanya mtihani walikuwa ni 71. Na nashukuru Mungu kwamba wanafunzi wote 71 wamefanya mtihani, na mategemeo yetu ni mazuri kwamba wanafunzi wote watafanya vizuri. Kuna changamoto kadhaa tu ambazo labda zinaweza zikawa ni kikwazo kwetu hususani kwa utoaji wa taaluma hapa. Changamoto ya kwanza ni miundombinu. Miundombinu yake ni chakavu, kwa sababu kama nilivyokuambia hii shule ilianza mwaka 1974. Maana kwamba miundombinu yake imeshachoka sana, maana ni ya muda. Lakini kuna jitihada tu ambazo zinaendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na kuziboresha. Mfano, umeshajionea hapa kuna darasa hili ni hatua mojawapo ambazo tumefikia sasa. Kuna darasa hapa la chumba kimoja, ni darasa la kisasa na limeezekwa kabisa. Nafikiri baadaye unaweza ukapitia hapo ukaliangalia. Lakini pia kuna upande wa vyoo. Vyoo haviridhishi, vilivyopo ni vya muda. Ukilinganisha na idadi ya wanafunzi tulionao ni wengi sana. Vyoo vilivyopo ni vya muda, lakini kuna hatua ambazo zimeshachukuliwa tukishirikiana na uongozi wa serikali ya kijiji. Tumefanikiwa kuchimba shimo la choo, vyoo vya kisasa. Tumechimba shimo pale ambalo kama likitengenezwa lile linakadiriwa linaweza likawa na matundu 12 kwa upande wa wavulana. Kuna mikakati ambayo tunafanya saa hizi ya kuanza kuchimba tena shimo lingine kwa ajili ya vyoo vya wavulana. Sasa kwa vile bado havijaendelea kujengwa, kwa maana kwamba tumekosa fedha za kumalizia vile vyoo. Kama tungepata fedha basi hivi vyoo vingeisha haraka na changamoto ya vyoo pengine ingeweza kupungua. Kwa upande wa madarasa, kuna darasa hili moja ambalo limejengwa kwa kipindi cha kuanzia mwezi wa 4, wa 5, limekamilika mwezi wa 7, limeshapauliwa. Na lenyewe mpaka sasa limeishia hivyo kwa sababu bado hatujapatiwa fedha za kumalizia, na serikali ya kijiji bado tumejaribu kufuatilia, wao wanasema kwa hapo kwa sasa kwa kweli fedha hazipo. Lakini pia tuliwasiliana na uongozi wa kata, wale walituahidi kwamba kuna fedha zitatolewa na halmashauri kutoka mfuko wa EP4R za kuja kumalizia. Ingawa sasa mpaka sasa nimeenda kuangalia kwenye akaunti zaidi ya mara 4 sijakuta hela kule iliyoingia. Pengine ungekuta hata hilo darasa limeshakamilika kabisa.
Labda pengine kuna upungufu wa madarasa mangapi ukilinganisha na idadi ya wanafunzi ulionao?
Ukilinganisha kwa idadi ya wanafunzi waliopo, tuna upungufu wa vyumba 5 vya madarasa. Kwa maana ya kwamba shule hii kama nilivyokuambia, kwanza idadi ya wanafunzi ni kubwa. Madarasa yaliyoko ni 7. Vyumba vilivyoko vya madarasa ni 7 na chumba kimoja cha darasa la awali tu hakipo kabisa.